Mfuko wa Uwekezaji Tanzania UTT AMIS umewahakikishia Watanzania kuwa mfuko huo uko imara kwenye sekta nzima ya uwekezaji na umewaasa Watanzania kuwekeza ili kupata manufaa ya sasa na baadaye, huku ikijivunia kupata faida na mtaji wa shilingi trilioni 1.53 kwa kipindi cha miaka 4. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni mwendelezo wa taasisi mbalimbali za serikali kupitia ofisi ya msajili wa hazina kujitokeza mbele ya wahariri na waandishi wa habari kueleza kile ambacho wanakitekeleza kwenye utendaji kazi wa taasisi zao. Safari hii taasisi iliyopata fursa ya kukutana na wahariri hawa ni Mfuko wa Uwekezaji Tanzania UTT AMIS. Kupitia semina hii, afisa mtendaji mkuu wa mfuko huo Simon Migangala anapata wasaa wa kuwaeleza wahariri kile ambacho wanafanya, hasa swala zima la kuwawezesha wananchi wa hali ya chini.
Ile fursa ya kuweza kupata uwekezaji au faida ambayo ni sawa na wawekezaji wakubwa. Kwa kweli tumejitahidi sana kuwafikia wananchi wengi wadogo wadogo wa kawaida, na sasa hivi tunaona vijana wengi wanajiunga na mifuko hii. Lakini pia cha muhimu nishukuru serikali, mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha mazingira, kwa maana kwamba katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake kweli tumekuwa na ukuaji mkubwa sana.
Kwa mujibu wa mtendaji mkuu huyo, ufanisi na utendaji kazi wa mfuko huo umeweza kutoa gawio kila mwaka kwa serikali na kwamba UTT AMIS ndio mfuko unaoongoza kwa Tanzania na Afrika Mashariki kwenye sekta nzima ya uwekezaji wa mifuko. Akijibu maswali mbalimbali ya wahariri na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu huyo akagusia hali ya mafanikio yaliyokwisha patikana na kutoa rai kwa Watanzania kujiunga katika mfuko huo.
Mifuko hii iko very stable na in fact mifuko hii ni 10 times strong kuliko uwekezaji katika maeneo mengine. Kwa sababu sehemu ambazo tunawekeza ni sehemu ambazo zimekuwa analyzed na zimefuatiliwa kwa muda mrefu. Hatuwekezi tu mahala popote. Kila mfuko unapoanzishwa unakuwa na investment policy, na sehemu kubwa kwa kweli ya uwekezaji uko of course kwenye hati fungani za serikali, hati fungani za makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Ni sehemu ambapo mimi huwa nawaambia wawekezaji, wewe wekeza alafu pata usingizi wako. Yaani usipoteze, usipate stress kwamba sasa kule itakuwaje. No, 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 hamna. Mifuko hii toka mwaka 2005. Mshawahi kusikia chochote?
Kwa upande wa mkurugenzi wa masoko na uhusiano wa UTT AMIS, Daudi Mbaga, anaeleza umuhimu na faida utakazozipata pindi ukiwekeza kwenye mfuko huo.
Au sei kwa wale ambao tuna kiasi kidogo kidogo, kusema mimi 10 years nitaweka 50,000 50,000 kila mwezi. Kwa hesabu zako unaweza na 50,000 10 years ukasema nitaweka 50,000 50,000, kwa umeweka kama milioni 6, milioni 6 na 50,000 utakuwa na kama milioni 11 na laki saba. Kwa hivyo unasema kwamba umetoka kwenye mtaji wa pikipiki mbili na nusu kwenda mtaji labda pikipiki 4 au 5.
Awali akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, Angela Kilimali, anabainisha umuhimu wa semina hiyo kwa wahariri na waandishi wa habari.
Sisi wahariri tunasema asante sana kwa kuendelea kupata hizi nafasi ili kuendelea kushirikiana na hizi taasisi na kuzifahamu vizuri, na pale ambapo tunapotumia kalamu zetu kuandika taarifa za makampuni haya, basi tunaandika kitu ambacho kinaeleweka, chenye uhakika, kisichokuwa na makandokando.
Semina hiyo ni mwendelezo wa serikali kupitia ofisi ya msajili wa hazina kuwakutanisha wahariri na taasisi mbalimbali za serikali kueleza kile ambacho wanakifanya kwenye taasisi hizo. Michael Ali, Tumaini Habari.